Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi cha Mikono ya Wanawake, kipindi ambacho kinakupa fursa dada, mama, kijana na mtazamaji kuweza kufahamu mambo mbalimbali yanayowahusu wanawake. Na katika kipindi hiki huwa tuna vipengele. Kuna kipengele ambacho kinamhusu mwanamke kama mwanauchumi, mwanamke kama mjasiriamali, mwanamke kama mchapakazi, mwanamke kama mwanauchumi, mwanamke kama kiongozi, bila kusahau ya kwamba mwanamke ni mlezi wa familia na mwanamke ndio kiongozi wa kanisa. Leo hii nipo katika eneo la Fatma Amour ambaye ni mwanamke aliyethubutu kwa kufanya mitindo mbalimbali ya mavazi. Mama huyu yeye anaandaa michoro ya nguo, ana design mwenyewe, kisha anashona na hatimaye na kuweka nakshi nakshi zote ambazo wewe mtazamaji ama mvaaji wa nguo ikikufikia basi inakuwa katika hali nzuri na ya ubora na ya kupendeza. Hivyo nikaona nimtembelee katika eneo lake hili ili tuweze kufahamu mengi. Yeye huu ujuzi aliupata wapi? Na kama mwanamke ana kipi cha kukuambia na kukuhamasisha wewe ambaye unatazama kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake. Mimi naitwa Nyamiti Kayora, karibu tuwe sote mwanzo mpaka mwisho. Na mtazamaji, kama nilivyokueleza awali, tayari niko na Bi Fatma hapa, tutakwenda kuzungumza naye. Bi Fatma, karibu sana katika kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji angependa kukufahamu wewe Bi Fatma. Tunapomzungumza Fatma Amour, tunamzungumza Fatma wa aina gani? Ni mama, ni binti ama ni nani? Lakini kwa kutizama si binti, ili mtazamaji aweze kukufahamu kwa ufupi.
Mimi ni mwanamke ambao nimeolewa, lakini sijabahatika bado kuzaa. Ni mbunifu wa mavazi wa miaka mingi sana. Kuanzia mwaka 2004, wenye kunikumbuka wanaweza kunikumbuka. Siku nyingi tulifanya kazi na Miss Tanzania, tulifanya kazi ya kina Mustafa Sanali, yani miaka mingi nimepita. Baada ya hapo pia mimi nikaona soko la fashion designer Tanzania halitoki kinavyotaka. Kabidi nianze sasa kusafiri na vikundi vya kina mama. Kuna kikundi kimoja cha Tancraft ambao ni wamama, tunasafiri pamoja nchi mbalimbali kwenda kutafuta masoko na kwa International Trade Fair kama nchi za Afrika na nchi za nje tulikuwa hatujawahi kwenda, lakini nchi za Afrika tumetembea kutafuta masoko.
Umesema kwamba mwaka 2004 ndio ulianza hii shughuli ya ubunifu wa mavazi. Safari yako ilikuwaje? Uliamka asubuhi tu ukasema leo mimi kama Fatma ninaamka, ninachukua kitambaa ninaanza kubuni, ama ilikuwaje mpaka ukawa sasa mbunifu wa mavazi na rasmi mwaka 2004 ukaanza kufanya huu mchakato?
Kwanza tangia mwanzo nilikuwa mbunifu, lakini nilikuwa bado sijajitangaza kwa watu. Baadaye nikasikia kuna tangazo linatangazwa kwa kina Mustafa Sanali kwamba wanatafuta fashion designer, student fashion designer. Basi nilivyosikia tangazo nikaenda TBL pale nikachukua form. Nilivyojaza ile form yangu nika design ile mchoro wangu, basi nikawa nimeshinda. Kwa hiyo Tanzania tukashinda wasichana wanne na mama mmoja, tukawa wanne. Kwa hiyo tukaenda Kenya kushindana. Basi hapo ndo mwanzo wa kuanza kushindana. Tukarudi tena mwaka wa pili 2005, 2006, 2007. Hiyo miaka yote nilishika nafasi ya kwanza kwenye Rafda ya kwenda South Africa. Kwa hiyo hapo ndo nilianza kujulikana kwa waandishi wa habari, wana mitindo. Kwa hiyo nikawa tunaambiwa njoeni mfanye kazi Arusha, njoeni mfanye kazi Miss Tanzania. Kwa hiyo ndio tukawa tunaenda pole pole mpaka tukajulikana. Lakini mwisho na mwisho bado nikaona tu kipato changu bado ni kidogo hapa cha fashion, ni bora mara 10 niende na wakina mama safari. Tunaenda International Trade Fair.
Kumbe hii 2004 si kwamba ndio ulianza rasmi kabisa kubuni. Sasa hebu tufahamu ulianza mwaka gani kabisa ambayo ulikuwa bado hujafahamika, hakuna mtu ambaye alikuwa anakufahamu kama Fatma, wala ulikuwa hujajitangaza, hakuna mtu ambaye alikuwa amekuchukua kwa ajili ya kufanya designing yoyote. Sasa ilikuwa ni mwaka gani na ulianza anzaje? Kuna nguo fulani ilikuvutia, kuna fashion fulani uliiona ukasema natamani na mimi nitengeneze kitu kama hiki. Hebu tupe hapo kiuhalisia zaidi. Tukurudishe nyuma kidogo miaka kama 10 au 15, 20 iliyopita.
Sawa kabisa. Mimi nabuni si nguo peke yake, nabuni vitu vingi tu. Na vile kadri ninavyozidi kwenda ndo nazidi kubuni vitu vingi. Ninavyokumbuka kabisa mwaka 1986 nilikuwa darasa la pili.
Yaani mwalimu wetu wa art darasani atuambia kila mtu abuni kitu chake.
Kipindi hicho tulikuwa tunasoma somo moja linaitwa Science Kim.
Nafikiri kitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikabuni mwanasesere. Kwa hiyo hapo mwanasesere yule ndo aliweza kunipatisha nipate marks nyingi ili nivuke darasa lingine. Maana nilimtengeneza unique wa kitambaa tu na kigauni chake tena kwa mkono. Halafu tena pia nilikuwa napenda sana kuchora darasani. Nilikuwa napenda sana kuchora picha za ukutani zile za art. Basi nilianza hapo. Baadaye korosia hii, kushona korosia, mifuko ya shule, korosia ile. Basi nilikuwa nimeanza hivyo hivyo. Mamangu alivyoona huyu mtoto wangu ana kipaji, ikabidi nitafute fundi. Unapenda kushona? Nikamwambia ndio napenda.
Hapo ni darasa la pili mwaka elfu umevuka.
Hapo kwenda darasa la 7 kuendelea.
Ndio ukatafutiwa mwalimu ambaye atakusaidia sasa kufanya shughuli zako kwa uhakika zaidi na kwa ubora.
Kwa hiyo ikabidi sasa tupange muda wa kusoma na muda wa kujifundisha kushona. Kwa hiyo polepole nikajifundisha miezi mitatu nikawa nimeshajua kushona. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda nilikuwa nabuni mimi mwenyewe mishono, nikiona kwenye vitabu, nikaona kwa mtu amevaa. Kwa hiyo nikaendelea polepole mpaka hiyo 2004 ambayo kwanza miaka yote tulikuwa Kigoma. Tulipohama hapa ndio sasa nikaanza sasa kujulikana.
Mtazamaji, tupo katika kipindi cha Mikono ya Wanawake na leo ninaye mbunifu Fatma Amour, mama ambaye ni mbunifu wa mavazi mbalimbali na si mavazi tu, na vitu vingine vingi ambavyo anavifanya. Na tuko tunafahamu sasa historia yake jinsi ambavyo alianza, na ametuambia 2004 ndio alianza kujulikana, lakini yeye ubunifu wake ulianza kuonekana mwaka 1986 akiwa darasa la pili. Kipindi hicho tunasoma somo la Science Kim, na wakati huo kulikuwa na lile somo la sanaa. Bila kuleta sanaa ulikuwa unafeli darasani. Najua kuna watu mlikuwa mnanunua mifagio nyumbani, mnabeba miko ya kina mama nyumbani, mnapeleka shuleni ili mwalimu aone kwamba umefanya ubunifu ili tu uweze kupata alama. Lakini kwa Fatma yeye alitengeza mwanasesere akampatia maksi nzuri. Ukatafutiwa mwalimu sasa hapo darasa la saba. Hapo nyumbani kulikuwa na mtu ambaye alikuwa akifanya masuala ya ubunifu, alikuwa akichora, ama ilikuwaje wewe tu hiyo darasa la pili ukaamua kumtengeneza huyo mwanasesere? Yaani tunataka tufahamu chimbuko lako la ubunifu wako lilitoka wapi?
Yaani chimbuko langu kwa wakati ule sikujua kabisa. Baada ya miaka kupita, rafiki yake mzee ndo akaja akatuambia, wewe una kipaji kama cha baba yako. Baba siku zote alikuwa hajaniambia. Kumbe baba pia naye alikuwa mchoraji. Na nikafikiri moja kwa moja kipaji changu kimetoka kwa mzee. Basi ni hivyo tu. Alafu mambo mengine mimi mwenyewe ninapenda. Yaani kama we mwanamke unapenda mwenyewe au kijana yoyote unapenda ile kazi yako, inapaswa wewe mwenyewe uendelee nayo hiyo hiyo. Yaani usikate tamaa. Kama mimi sikukata tamaa kabisa, ninajua kabisa nikishona hii nguo watu wataipenda kwa sababu tayari ni nzuri, mimi mwenyewe naipenda. Basi sikukataga kabisa tamaa. Basi nikawa naendelea hivyo hivyo.
Sasa kwa kipindi hicho cha mwaka 1986 ambapo ulikuwa umeanza mpaka ulivyohitimu darasa la saba na ukapatiwa mwalimu na mpaka kufikia 2004, hapa katikati kabla ya 2004 ulikuwa unafanyaje shughuli zako? Uliwahi kupeleka mavazi yako ama kitu chochote ambacho umekitengeneza kwa kutumia mikono yako sehemu na kikakutambulisha wewe, ingawa ni kwa udogo, mpaka 2004 ambapo ulikuja kutambulika na ukafanya kazi kubwa na wana mitindo mikubwa hapa nchini Tanzania?
Kwa kule Kigoma nilikuwa ni ngumu sana. Kigoma kule tulikuwa tunashonea tu majirani, watu wenye kujua ni mshonaji, unakuletea nguo za kawaida unashona. Lakini tangia nimehama hapa Dar es Salaam 99 ndio nilipata sana watu wananiambia wewe ni mbunifu, wewe ni mbunifu, twende tukashiriki. Kuna maonyesho yanaitwa Tanzhand ya ubalozi wa Canada, mwaka mwingine wanachukua Belgium, hapa hapa Tanzania resident. Kwa hiyo tukajiandikisha pale, miaka miwili nimepita pale. Nilipofika pale nilikuwa natengeneza necklace fulani ambayo sasa hivi sijatengenezi sana. Mustafa Hassanali ndo aliona ile necklace. Katika wote wajasiriamali walipita, aliona ile necklace kwangu. Akasema wewe ni mbunifu. Nikamwambia ndio, hata nguo uliovaa hii ya Kitanzania inaonekana wewe ni mbunifu, umeshona mwenyewe. Nikamwambia mimi nimeshona mwenyewe. Unanijua mimi nani? Nikamwambia mimi sikujui. Mimi naitwa Mustafa Hassanali.
Nikamwambia basi nilikuwa kutafuta miaka miwili niko hapa Dar es Salaam na kutafuta sikujua kama ni wewe.
Hapo. Niambie, siku umekutana na Mustafa Hassanali ambaye ulikuwa ukitamani kufanya naye kazi na ni mbunifu mkubwa na ulikuwa ukitamani siku moja ukutane naye. Ilikuwaje baada ya kukutana naye hiyo siku, kabla hatujafahamu nini ambacho kilifuata?
Yaani nilifurahi sana. Nikaona sasa ndo nyota yangu ile miaka yangu yote nilikuwa nawaza kitu cha mambo ya fashion. Nikaona kabisa siku hiyo nimemkutana naye na nitafanikiwa na siku moja nitapitisha nguo yangu jukwaani. Basi akanihamasisha sana, nikachukua ile form TBL pale na tukawa naye pamoja, akanipa support sana. Washindi wote walioshinda tulipata support sana kupitia Mustafa Hassanali. Yaani hajatukatisha tamaa.
Na kwa sasa ni shughuli hasa zipi ambazo unazifanya tofauti na nguo? Mtazamaji, na nguo niliyovaa mimi imebuniwa na Fatma. Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo anavifanya hapa. Ni kitu gani kingine ambacho unakifanya sasa tofauti na ubunifu wa nguo? Na kabla tujaingia huko, hebu tufahamu katika ubunifu wa nguo kama ambayo nimevaa mimi leo na ambazo ziko hapa katika eneo lako la kazi, unafanyaje? Unaiandaaje mpaka inakuja kukamilika inakuwa nguo kama hii ambayo mimi nimevaa?
Kwanza tunachukua kipimo cha mteja. Cha pili tunashauriana na mteja kama anapenda kala hizo au tunabadilisha kala. Baadaye tunachukua kitambaa, tunapima kama kawaida wafundi wanavyopima, tunakata, tunaandaa ile nguo, inashonwa. Na kama iko na lazima ipitishwe chain stitch au 20U, kuna wafundi wangu wako nyumbani, nawapelekea kule wanashona afu nakuja kuimalizia.
Kwa hiyo una mafundi wangapi mpaka sasa ambao unashughulika nao? Na maana umetoa ajira kwa vijana na kwa wanawake pia, si ndio? Tufahamu wanawake ni wangapi ambao wamepata ajira kupitia kwako na ni vijana wangapi ambao wamefanya kazi kupitia kwako, na sasa kiwanda hichi kidogo cha ushonaji kinafanyika wapi?
Kiwanda kidogo cha ushonaji kinafanyika nyumbani, ndio workshop yangu kubwa iko pale nyumbani. Yaani hapa tu kidogo vitu ambavyo natakiwa kushona hapa nisikae nisiboreke, ndio nakuja nashonea hapa. Lakini kiwanda chote kiko nyumbani. Na wafanyakazi 4 wanaume na 2 wanawake. Lakini kwa sasa hivi kidogo kwa sababu mambo ya corona wengine walienda nyumbani.
Tofauti sasa na nguo hizi kama ambayo mtazamaji umeiona nimevaa, ni vitu gani vingine ambavyo unavifanya, unavibuni wewe kama Fatma na vinazidi kukutambulisha siku kwa siku?
Vitu ambavyo nabuni vingine ni kama necklace. Tuna design necklace mbalimbali kupitia shanga, na hivi ni vitu vya nani, hii ni boni ya pembe la ng'ombe, inasuguliwa vizuri, wanatoboa, alafu ikija kwangu hapa naweka shanga hizi. Napangilia shanga kama hizi necklace tofauti tofauti. Pia tuna design hii hapa ni scarf. Inaitwa necklace scarf. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo wakati wa baridi, nchi zingine za baridi kama Arusha au unaweza ukaweka hivi kala tofauti tofauti, au pia unaweza ukadesign hapa kwenye kichwa, ukaenda salon na kudesignia kwenye kichwa vizuri, kupambia na hijabu yako. Haya, pia na design pattern tu. Na design ua hii la juu hii. Urembo tu hii ya hapa, pattern ya hapa ndo na design hizi za ngozi. Alafu huku kuna wafundi wengine wa ngozi na wapo wananitengenezea. Kwa sababu kutokana na hii ni ngumu sana hii. Kwa hiyo itabidi wanaume wanisaidie kutengeneza mafundi.
Aha, hivyo ndio vitu vingine ambavyo unavitengeneza. Tunarudi pale. Miss Tanzania yupi wa kwanza ambaye ulimvalisha nguo yako baada ya kuwa umekutana na Mustafa Hassanali na katika ule mchakato uliotuelezea ukawa umeshinda na ukapewa nafasi ya kumvalisha Miss Tanzania?
Katika Miss Tanzania ambao niliwahi kuwavalisha mara ya kwanza ilikuwa ni 2006. Wakina Wema Sepetu, Irene Uwoya, alafu Jokate na nani? Yaani ile group ya 2006 ndio wote karibia wote walivaa katika ile mashindano ya kutafuta Miss Ambassador wa Reds. Kwa hiyo walivaa pale na tukaenda nao Arusha, wakavaa pia nguo zangu, ndio tulianza nao hapo.
Vipi hiyo siku unasimama ama unapewa tenda kwamba wewe Fatma sasa utatutengenezea nguo za washiriki wa Miss Tanzania mwaka 2006, na ukafanya, ukaona wamevaa, wakapita kwenye steji, Wakapita jukwaani na wewe ukawa unafurahi na watu wakafurahi kwa jinsi walivyokuwa wamependeza.
Yaani nilijisikia fahari sana, nilishukuru Mwenyezi Mungu kuona kweli ubunifu wangu leo sio wa Kigoma tu. Kumbe sasa ubunifu wangu umekwenda Tanzania nzima wataona, na nilijiamini sana kusema ule kweli. Hata kuna wakati nilibuni ubunifu wa wanyama tuseme, ikawa inaitwa fashion, inaitwa Kaka Kuona Fashion. Zile nguo zilikuwa za tembo, simba, yani nyati, kama nyoka, yani ni nguo afu unaidesign kama nyoka. Hicho kitu kilinifanyisha mpaka ubalozi wa Marekani wakanichukua kwenda kufanya fashion kule Amerika. Yani kwa wamama kwa kweli msikate tamaa. Mimi nilikuwa Kigoma, nilikuwa na mawazo tu siku moja nguo yangu itapanda jukwani. Lakini kweli imekuja ikawa kweli. Kwa hiyo kwa wamama wote wa vijana msikate tamaa kabisa. Kama uko na lengo lako katika moyo, nitaweza, nitatoka, endelea nacho hivyo hivyo. Hata kuna wengine sasa watakwambia huyo upuuzi tu, lakini usiwasikilizi kama ni upuuzi tu. Lakini fanya vile moyo wako unataka. Ukienda kwenye mstari utakuwa kwenye mstari.
Mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya mafanikio ya kwake Fatma kuweza nguo zake kuweza kupata nafasi ya juu na kuweza kupata na yeye safari kutoka ubalozi wa Marekani kulingana na ubunifu ambao amekuwa ameufanya. Hayo tu ni baadhi ya mafanikio. Ni mafanikio yapi zaidi ambayo leo ukikaa hapa unajivunia kwamba mbali ya kwamba nilivalisha washiriki wa urembo wa Tanzania, nimefahamika, kuna kitu kingine natambua vipo ambavyo unajivunia kwamba kupitia ubunifu wangu, kupitia mikono yangu mimi kama Fatma nimeweza kufika hapa na hapa na hapa?
Kibiashara, katika ubunifu wangu kwa kweli nimefika mbali sana. Kwanza nimetembea karibia nchi 13 za Afrika. Na sijatembea tu hivi kwenye mambo ya fashion show. Tumetembea kwa na wale wakina mama kwenda kutafuta masoko ya bidhaa zetu. Na kweli tulifanikiwa vizuri. Tumefanikiwa na tulipata masoko mpaka leo hii. Mtu anaweza kukupigia simu South Africa, nataka pea 10 za viatu, pea 20 au hata zaidi ya hapo. Pia tuna wateja kutoka Komoro. Kwa hiyo wateja wanatupa order hizi nguo sasa. Inategemea sasa, kuna wengine wanataka nguo, kuna wengine wanataka shanga, yani vitu mbalimbali, kuna wengine wanataka vikapo, yani vitu mbalimbali. Alafu pia kingine kikubwa ambacho ninajivunia katika maendeleo yangu ya kazi zangu zote, miaka yote niliyofanya biashara zangu. Kwa kweli nina nyumba nimejenga mwenyewe. Haya, nina workshop, mambo ya cherehani zote nimekamilisha, na nina sehemu yangu hii hapa ya duka ambayo inaniendesha maisha yangu. Sina kazi nyingine yoyote wala simtegemei mtu yoyote zaidi ya kazi hii.
Ninaamini katika kila mafanikio Fatma ambayo unayo mpaka sasa, na katika shughuli yoyote yenye mafanikio changamoto huwa hazikosekani. Kwako wewe ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo na wakati mwingine unahisi zinataka kukurudisha nyuma, lakini kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye ni shupavu na mwanamke makini na unayejiamini, unazitumia zile changamoto kuwa fursa na kukufanya uendelee kusonga mbele?
Changamoto kwa kweli zipo katika biashara, hazitakosa, lakini ziko aina tofauti tofauti. Kama upande wa wateja, mteja anaweza kukwambia nataka nguo karibia 200 kwa wiki moja. Ukija kuangalia mwenyewe wafundi wako ni wadogo, mashini ni ndogo. Sasa hapo ndio inakuja changamoto. Sasa kwa lakini tunaimudu, lakini sio kwa wiki moja. Inaweza kuwa wiki mbili ukamwambia kuna matatizo hii, matatizo hii. Unajua wafundi tena lazima useme kidogo mambo yakae sawa. Changamoto nyingine tena lingine kubwa ni kama hivyo, tuseme mfano tunataka tupeleke mzigo labda Ethiopia. Ethiopia hawakubali kabisa kuingiza na ni mzigo kule, lazima uwe na makaratasi au utafute mtu wa kule. Kwa hiyo inakuwa ni shida kubwa. Kama unataka kwenda unapeleka mzigo South Africa, lazima upeleke kwa ndege. Labda vina viatu kama pea 7 ni kilo 1. Sasa utapeleka kilo ngapi kwenye ndege? Na ukipeleka kwenye barabara pia ni shida, mabasi ni ya kuungaunga. Kwa hiyo itabidi tu mtu atoke mpaka afike kule South Africa. Kwa hiyo itakuwa hiyo ni changamoto nyingine.
Upatikanaji wa vifaa ama malighafi ambazo unatengenezea, mfano nyuzi kama hizi ambazo unatengeneza mikanda, hukoje? Au kuletea changamoto yoyote?
Malighafi zote zinapatikana kwa sababu mimi natumia vitenge, batiki na hizi hapa manyuzi nyuzi ni nyuzi zile za kuvulia samaki. Kwa hiyo sisi tuna design za mikanda. Kwa hiyo malighafi karibia design zangu zote malighafi napata.
Vipi Vipi kwa upande wa soko? Soko lako hasa ni lipi? Unategemea wateja wa ndani kwa maana ndani ya nchi ya Tanzania, ama unategemea hasa soko lako kubwa ni nje ya nchi, na unajitangazaje soko lako ili liendane na kasi ambayo ya ufanyaji kazi unaofanya?
Kwa kweli soko langu sana kubwa ni nje. Wa Zambia, Malawi, wa South Africa pia na wa Komoro. Lakini wa ndani si sana kama wa nje. Maana nje akija anakuja kufunga mzigo. Wa ndani atataka nguo yake moja mbili basi. Kwa hiyo sana nje ndo na wateja wengi kutoka nje kushinda ndani.
Umetuambia wewe ni mama, umeolewa. Unawezaje kumudu majukumu ya familia na kuhakikisha kwamba kiwandani kule ambako kuna vijana wanakuwa wanafanya designing zingine ambazo mnasaidiana, na kuhakikisha ya kwamba hapa dukani ambapo pia unafanya shughuli za ushonaji mambo yanakwenda sawa?
Kama mwanzo nilisema mimi nimeolewa, mume wangu anaitwa Isa, ambaye mimi nilimshawishi kazi hizi inanilipa na siwezi kukaa bila kazi. Kwa hiyo mume wangu nimuelewa na akanifahamu. Kwa hiyo nikamfahamisha, yeye hajui kushona, lakini ni msimamizi mzuri sana. Nilivyomfahamisha akawa ananisimamia kule nyumbani, mimi nasimamia huku.
Kwa mmegawana majukumu. Baba anasimamia nyumbani kule kiwandani, mama unasimamia hapa wakati ukishona na kuhakikisha soko lako, biashara zako zinakwenda vizuri.
Ndio. Au hata siku nyingine kuna wakati inanigharimu mimi nibaki kule niwaelekeze mafundi, yeye lazima aje hapa. Kwa hiyo lazima tunasaidiana kihivyo.
Matarajio yako ya baadaye ni yapi katika kukuza soko lako la ubunifu na kuendeleza kipaji chako ili hatimaye siku moja tuweze kukuona Fatma ukiwa unamvalisha mshiriki wa urembo wa dunia, kwa sababu Tanzania tayari?
Yaani mimi matarajio yangu ya baadaye ni kufundisha wasichana ambayo kipaji, kwa sababu sijajaliwa mtoto. Ningekuwa na mtoto ningemfundisha. Kwa hiyo sijajaliwa mtoto, kwa hiyo nataka kipaji changu kisifi hivi hivi. Yaani niwafundishe, kuna ndugu zangu pia nimewafundisha wavulana wanaelewa sana, na pia kuna wafanyakazi wangu wasichana hapa dukani pia nawafundisha, yani wasikae tu hivyo, nawafundisha fundisha kazi za mikono. Kwa hiyo matarajio yangu ya baadaye nataka niwafundishe wasichana.
Kwa maana hiyo utafungua chuo cha ubunifu kwa ajili ya wasichana kujifunza masuala mbalimbali ya ubunifu wa mavazi, scarf kama hizo ambazo umekuwa ukifanya.
Inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda naweza nikafungua.
Tukiwa tunaelekea sasa kuhitimisha kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake, na nikiwa na Fatma hapa ambaye ni mbunifu. Fatma, ni kipi ambacho unatamani kumwachia mtazamaji wa Hope Channel Tanzania kupitia kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake, awe ni dada, awe ni mwanamke ama ni kijana ambaye ametufuatilia tangu mwanzo mpaka mwisho?
Kwa kweli mimi nataka kuhamasisha kwa wamama ama kwa wasichana pia hata vijana. Mikono yako usiikalizi tu hivi. Yaani mikono yako fanya kile kitu ambacho utaweza. Ajira sasa hivi ni ngumu. Lakini ukibuni kitu chako kama hivi mimi ninavyobuni kitakutoa kimaisha. Na usikati tamaa kama mimi vile nilivyosikukataga tamaa. Kwa hiyo naomba yani mjihamasishe, yani muwe wabunifu. Alafu kama mnapenda zaidi vitu vya art na sanaa na ubunifu, tembeleeni kwenye maduka yetu, ulizeni maswali, nenda Sabasaba, ukipata maonyesho sehemu yoyote nenda uangalie vile wakina mama wanavyofanya kazi zao. Muulize mama yoyote mjasiriamali, nadhani hataweza kukatalia kukwambia hichi fanya hivi, fanya hivi, au hichi natakiwa kufanya hivi, utapata hivi. Basi ni ushauri wangu ni huo tu.
Kwa ambaye amekutizama akatamani kupata ushauri kama huu ambao umempatia, akatamani kuja kujifunza namna ya kubuni mavazi mbalimbali, kubuni vitu mbalimbali ambavyo unavifanya, anakupataje?
Mimi atanipata kwa namba labda za simu, na niko hapa Kariakoo Shimoni, lango la kuingia Shimoni, Tandamti na Nyamwezi. Namba yangu ya simu ni 0713 689 689.
Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, mpaka kufikia hapa ndivyo ninahitimisha kipindi cha Mikono ya Wanawake kwa siku hii ya leo, ambapo nimemtembelea mbunifu wa mavazi Fatma Amour, na kama ambavyo umemsikia ni mama ambaye amethubutu na ameweza, na katika vitabu vya kumbukumbu ya wabunifu Tanzania basi utampata, maana ameweza kushiriki kuwavalisha warembo wa Tanzania Kwa mwaka 2006 na jina lake limezidi kupaa nje na ndani ya nchi ya Tanzania. Na ameomba kwa wewe ambaye unatamani kufanya masuala ya ubunifu ama una sherehe yako unahitaji kubuniwa vazi lolote, basi unakaribishwa. Nikushukuru sana Fatma kushiriki nami katika kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake. Na mtazamaji, ndio hivyo sasa tunahitimisha kipindi hiki, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Shukrani kwa Beni Chikowola ambaye amehakikisha unakipata kipindi hiki kwa uzuri zaidi. Mimi naitwa Nyamiti Kayora, uwe na wakati mwema.